Chache kabla ya kupigwa mchezo baina ya timu wa hisani hapa nchini, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wa timu hizo mbili katika mkoa wa Manyara wametambiana, huku Simba ikijigamba zaidi kuibuka mshindi katika mchezo huo baada ya timu ya mashabiki wa Simba kuibuka mshindi kwenye bonanza maalum lililowakutanisha timu za mashabiki wa timu zote mbili na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Mwanamichezo wetu ana taarifa kamili.
Kiburi cha mashabiki wa Simba kinapaa zaidi mara baada ya kuibuka mbabe katika mtanange huo uliokutanisha wao dhidi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa katika bonanza maalum la kuunga mkono juhudi za serikali wilayani Mbulu kupambana na mimba za utotoni mashuleni ambazo zinaongozwa na mkuu wa wilaya hii Celestino Simbalimwili Mufuga.
Chagua ya elimu kuzuia mimba mashuleni, kwamba Mbulu bila mimba za wanafunzi inawezekana, tuache watoto wa kike wasome. Ubunifu huo ni mzuri, na ninaomba wale waratibu wa michezo, bado tuna kauli mbiu nyingi, kauli mbiu za kutokomeza madawa ya kulevya kwa vijana, hizo nazo zitafutiwe mkakati.
Na hizi ni dalili tu kwamba hapo tarehe 23, unajua hatutawafunga mengi, matano tu.
Simba na Yanga wanatarajiwa kushuka dimbani mapema wiki hii katika mchezo wa ngao ya hisani kuashiria ufunguzi wa pazia la ligi kuu bara msimu wa 2017-2018. Kutoka hapa katika wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel 10.